Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kuweza kupeana update zote ambazo zinaendelea kwa mtandaoni. Ebana tupo na Roma Mkatoliki, ya msanii wa hip hop kutoka Tanzania anayeunda kundi la Rostam ambao wapo Roma pamoja na Stamina mwenyewe. Roma bana amepata kuna uchungu fulani ambao anaupitia kwa sasa hivi, maana ameona wasanii wote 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 wameweza kuimba na kusifia Chama cha Mapinduzi. Tukiongea kina Alikiba, kina Harmonize, Ibra, Diamond, WCB nzima kwa ujumla na kina Nandy, wote wote wameweza kuimba na kusifia Chama cha Mapinduzi. Sasa kumbe kitu hiki bana Roma kinakuwa kinamuuma kwa sababu Roma tunavyoelewaga ni mpinzani. Yeye yani yeye sio shabiki wa Chama cha Mapinduzi, yeye ni mshabiki wa chama pinzani, hatujui ni chama gani, lakini walio wengi wasanii wameimba na kusifia Chama cha Mapinduzi. Sasa Roma bana kile kitu kinamuuma kwa sababu hata rafiki yake pia Stamina yeye pia ni wa Chama cha Mapinduzi. Amebidi sasa awashauri au aje na ujumbe kuhusiana na wasanii wale ambao wanaimba nyimbo na kusifia Chama cha Mapinduzi. Roma ameanza kwa kusema kwamba nimewaza kitu nikaona niwashirikishe. Enyi wasanii wetu pendwa wa Bongo Flava mnaotoa hizi nyimbo za kampeni za kunadi na kusifu sera au maendeleo ya juhudi za vyama mbalimbali, mnafanya kazi nzuri sana kama wasanii, nawapongeza. Akiweka alama fulani ya kupiga makofi mengi sana, lakini niwashauri kitu kimoja, kama itawapendeza kwenye nyimbo hizo mnazozitoa, epukeni tungo zinazodis wapinzani wa vyama hivyo mnavyovinadi. Akaendelea kwa kusema kwamba msizani mnapowadisi wapinzani mnawadisi viongozi wa vyama hivyo tu. Hapana, mnapokuwa mnadisi mnawadisi wanachama au wafuasi wa vile vyama. Kwa mfano, chama mnachokinadi kilipata kula milioni 8 na wapinzani walipata kula milioni 6. Hapa ina maana mnapotoa kauli mbaya kwa wapinzani katika wimbo wako, mnaenda kuwakwaza watu milioni 6 ambao ni mashabiki zako pia. Anaendelea kwa kusema kwamba pointi yangu hapa ni kwamba ubaya mkubwa ni unakuta wafuasi hao wa upinzani ni mashabiki zako wa kazi zako zingine za siku zote za sanaa. Halafu leo unaongelea siasa, kitu ambacho ni mustakabali wa maisha yao pia, tena kwa kuadisi. Kwa mfano akasema kuna maneno ambayo kidogo yanaonekana kuadisi. Akasema kwa mfano maneno kama wapinzani wanahanyahanya, wapinzani tumbo joto, wapinzani wapo tabani, wapinzani wamekaa, wapinzani wanateteleka. Ha? Kwa mfano hapa wapinzani wamekaa, huu ni wimbo wa Zuchu na wanaimba wapinzani wanateteleka, na mengine ya kebehi, dharau na kejeli nyingi nyingi ambazo ni vigumu kuelezeka. Yanaweza yakawapa tafasiri ambayo sio nzuri katika mustakabali wa maisha yao, na mwisho wa siku ukatofautiana nao na kuwapoteza kama mashabiki. Tukumbuke kutengeneza na kuongeza mashabiki na sio kupunguza mashabiki. Akaendelea kwa kusema kwamba na pia tukumbuke kuna maisha baada ya kampeni na kuna maisha baada ya uchaguzi. Nisaidie kuwatagi wasanii wako ili tuzidi kuboresha kiwanda chetu cha sanaa nchini Tanzania. Mtanishukuru baadaye. Afu aka hashtag hip hop 100%, akasema oi kwa helini. Huo ni ujumbe ambao ameutoa Roma baada ya kuona wasanii wengi wengi sana wanaimba na kukinadi Chama cha Mapinduzi. Kwa kile kitu bana Roma kimekuwa vile kinamsumbua sana akilini, kinamuuma, akabidi hapana, lazima niongee kitu chochote kuhusiana na hili swala. Kwa Roma akaona bana, acha niwaambie, kwa sababu hata rafiki yake mwenyewe tu Stamina ambao wanaunda kundi moja la Rostam, naye pia ni wa chama cha CCM, pia naye ameimba kwa kusifia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo akaona bana, isiwe kesi, mimi acha niwachane hawa wasanii wenzangu ambao wanaendelea kudisi vyama pinzani, kwa sababu yeye anabaki peke yake. Ukiangalia wasanii ambao wameenda kusifia Chama cha Mapinduzi ni wengi sana, wengi sana, ila Roma anabaki peke yake. Hata Kala Jeremiah pia ambaye alikuwa ni mwanaharakati, alikuwa ni wa chama pinzani, alikuwa anaongea mambo, alikuwa anasifia vyama pinzani, lakini leo hii pia amerudi kwenye chama tawala, chama cha CCM. Kwa hiyo bana Roma hichi kitu kinamuuma sana kujikuta anabaki peke yake kama mwanaharakati, lakini wanasema kwamba mwanaharakati bana huwa hahitaji kuwa na kundi la watu wengi sana. Mwanaharakati anasimama peke yake. Kwa hiyo Roma bana, usijali ndugu yangu, wewe kama unajiona wenzako wote wamekukimbia, mwanaharakati waga huwa afeli. Endelea kusimama peke yako, pambana kivyako, ndio nguvu ya mwanaharakati. Unaona maoni gani kuhusiana na ujumbe wa Roma kuhusu wasanii wote ambao wanaimba nyimbo za CCM kusifia chama? Kwa hiyo shusha komenti yako na sisi tutapita nao, tukutane baadaye tena kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.